Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, inshallah kutujalia salama, lakini kupitisha zoezi hili la uchaguzi kwa salama na amani na hadi kufika katika ngazi hii ya matokeo. Kimsingi nimefarijika sana kuona imani za wanakiwani kama nilivyotarajia kwamba wamezionyesha na wamezilenga kwangu kwa kiasi kikubwa. Na mimi nasema kwamba ushindi huu ni wa wanakiwani wote. Imani yangu kwamba tutaenda kushirikiana kama yale ambayo niliahidi katika mikutano yetu ya kampeni, lakini yako mambo ya kimsingi ambayo tutaendelea kuhimiza, kwa mfano suala zima la kudumisha amani, ushirikiano na upendo ili tuweze kufikia kwa malengo yale ambayo tumeyakusudia. Lakini jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linamgusa kila mtu, kila mmoja, mwanakiwani kama mwananchi wa Zanzibar na kama mwananchi wa Tanzania, anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi imara ya kuijenga nchi yetu, lakini kushirikiana na viongozi wengine ili kuona namna gani tunaweza kuiboresha Kiwani yetu, kuimarisha Kiwani yetu, lakini kulinda maslahi mapana ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi nimelipokea kwa furaha, nikiamini nina jukumu sasa la kuwatumikia wanakiwani, lakini nina jukumu la kuhakikisha kwamba Zanzibar na Tanzania tunaendelea kuwa salama na kudumisha amani iliyopo, na hasa ukilinganisha kwamba tumeamua kuomba nafasi hizi kwa lengo la kuleta maendeleo zaidi katika maeneo yetu.
Nayo na wananchi wa jimbo la Mkoani, ninakwenda kutekeleza kwa vitendo ahadi mbalimbali nilizozisema. Kwa mfano, kuwasaidia vikundi mbalimbali vya hasa vya akina mama, sababu akina mama ndio wanaangalia familia zetu. Familia nyingi sasa hivi zinaendeshwa na akina mama. Kwa vile mimi kama kiongozi wao nina jukumu la kuwawezesha kiuchumi nikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Wananchi hawa wanalotaka ni moja tu, wanalotaka ni maendeleo, na leo wameendelea tena kuchagua maendeleo, wanataka maendeleo ya jimbo la Mkoani. Na mimi naomba niwahakikishie wananchi wetu, sitowaangusha. Nitafanya kazi kwa wakati wote na ikishi na mimi nimeweka alama ya kudumu ndani ya jimbo la Mkoani.
Na wenzangu kama viongozi wa Kiwani tulikubaliana vipaumbele mbalimbali, na cha kwanza kabisa ni kipaumbele cha elimu. Tukubaliana kwamba tupambane kuendeleza maendeleo ya elimu katika jimbo la Kiwani, tuhakikishe kwamba kila mtoto wa Kiwani anasoma, kufaulu na kuendelea katika sekta. Tuliwaahidi tu tutakapochaguliwa baada ya kuidhinishwa, kwa maana kuapishwa, tutaanza programu zetu hatua kwa hatua. Yako ambayo itafanyika wiki moja, yataanza kufanyika wiki moja, yako ambayo itafanyika chini ya siku 100, na yako ambayo itaendelea kama maendeleo ya jimbo la Kiwani.